Ajira hazipatikani. Kwa hivyo hiyo ndio hali ilivyo hapa Nyeri.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo. Na pia awali Suleiman Yeri alikuwa amezungumza na seneta mteule Mutinda wa kaunti ya Nairobi wakiwa kule Homa Bay, na wameweza kuelezea mengi. Yaliyojitokeza ni kwamba taifa la Kenya linatambulika ama limesimamia katika nafasi ya kuwa, kwa kimombo tunasema a youthful country. Ni taifa ambalo idadi kubwa ya wananchi wake ni vijana. Lakini matamshi tunayoyasikia kutoka kwa vijana, nyuso ambazo tunaziona kutoka kwa vijana, sio za watu walio na tabasamu. Wameeleza na kukiri kwamba ya kusononekea ni mengi, ya kuridhisha ni machache mno. Tuanzie Fatuma, nafasi ama huyu kijana wa Kenya, nafasi yake ikoje? Kabla sasa hatujaanza kuchambua hoja baada ya hoja.
Ya kwamba kwanza ukiangalia Kenya, we have 70% of the population ni wa vijana. Na ukiangalia mambo ya ajira ndio imeleta shida nyingi sana. Ukiona 67% of the youth are unemployed, wengi wao hawana kazi. Na ukiangalia kati ya hiyo 67% na bado ukiangalia category 15 to 25, 24 year old youth ndio hawana kazi wengi wao. Na ukiangalia hii category wengi wao wanafaa kukua university ama wanafaa kukua high school between 15 to 24. So ukiangalia hizi zote, tuko na policy mzuri ambaye government wametuwekea like procurement ile ya kusema 30% iende kwa vijana, lakini hakuna system ambaye imeprepare wa vijana wetu. Kenya is not a country like for example, kila mtu hatuwezi fanya kazi kwa serikali na kila mtu hawezi pata.
Sio kila mtu anaweza ajiriwa.
For example, ukisema Ministry of Health, ukiangalia wale watu wanafanya kazi huku, kuna wengine bado hawajafika retirement. Na ukiangalia the population ya youth bado hawa ndio wengi ambaye hawana kazi. So government ndio inafaa kukuwa jukumu lao ambayo wakuja na policy ambaye between 15 years to 24 tutawafanyia nini. Ndio hapa the previous government and Kibaki walikuwa wameintroduce 30% iende kwa vijana. That is where now youth are being encouraged to do businesses. Register kampuni yako, enda tafuta biashara. Mahali ambaye saizi tuko na question mark, tuko na hizi policy zote ambaye kwa government, nani anafanya implementation?
Shikilia hapo katika utekelezaji. Kuna mengi katika bado utangulizi utekelezaji, kwa sababu Kenya ina sheria na sera ambazo kwa kweli zinaigwa hata na mataifa mengine, haswa mataifa yanayojiendeleza, lakini mbona kuna tatizo la utekelezaji?
Utekelezaji.
Kabla ya kuingia hapo pia katika utekelezaji, John, wewe kama kiongozi wa vijana, nafasi ya kijana wa Kenya iko wapi? Kuna matumaini? Wanalalamika kwamba hata wazee wamekataa kustaafu. Kila wakati kijana ndiyo viongozi wa kesho, wanazeeka bado wakitarajia kuwa viongozi wa kesho. Nafasi ya kijana humu nchini iko wapi?
Asante sana Agi. Ningetaka kwanza kuanza kwa hongera sana Harambee Stars ambao ni vijana wetu hapa nchini. Kwa hivyo kuna nafasi pale kwenye michezo pia ambapo Fatuma hapa mwenzangu amesema sisi wote hatuwezi kuwa kwenye ajira ya serikali. Kwa hivyo inamaanisha kuna vijana wengine wenye vipaji mbalimbali kama wachezaji, kuna muziki, kuna wale ambao wako vizuri sana kwenye masuala ya innovation, value addition, na pia kuna wale ambao kwa darasa hawako vizuri, lakini ukiwapeleka kupata zile skills ambazo ni saa hizi we are seeing we are building our country. Ukienda kila sekta unapata kuna ujenzi, tutahitaji welders, tutahitaji plumbers. Tukiweza pia kuongeza zile skills kwa vijana wetu, nafikiri hapa tunaweza kupambana na hii hali ya kutokuwa na ajira nchini. Nikitaka kidogo tu nirudi nyuma, kuna hili suala la 30% of tenders ziende kwa wanarika. Tuna policy nzuri sana in place, lakini nani anafanya ile auditing? Kuangalia kuona kwamba Serikali gatuzi ya Nairobi ilikuwa na nafasi hizi na hizi za kutoa huduma kwa wananchi, lakini nani anafanya ile auditing kuona ya kweli hizi nafasi zilienda kwa vijana, hizi nafasi zilienda kwa kina mama, watu walemavu. Kwa hivyo kuna ile gap. Na sasa hapa ndio tumekuwa na changamoto kidogo, kwa sababu unapata kuna watu ambao nchini, niingie kwenye masuala ya siasa kidogo, wanaitwa tenderpreneurs. Kuna wale nafasi zinaenda kwao peke yao, na kwa sababu ya ile gap ya auditing tumekuwa na wanarika wengi ambao una kampuni, unawasilisha maombi yako ya kupewa nafasi ya kutoa huduma, lakini pale mwishoni kwa sababu labda wanaona huyu bado ako na nafasi, unajua wanasema wewe bado ni kijana mdogo, una nafasi nyingi ambazo zinakuja.
Una miaka
Sasa wacha sisi kwanza wazee tukule, alafu tutaenda baadaye kwenye
tutastaafu.
vijana. Wewe tukisha staafu tutawaachia, lakini unapata wengi wanashikilia pale pale tu, sisi vijana tunabaki hapo.
Haya, shikilia hapo. Bado ni kwenye tatizo la utekelezaji wa sera ambazo ziko tu kwenye madaftari, lakini utekelezaji wake ni kuna tashwishi kidogo. Ningetaka nitakuruka kidogo kwa sababu wewe uko sehemu tofauti kabisa, lakini kisha baadaye nataka Margaret, kwa ufupi tu, wewe kama kiongozi wa vijana haswa katika kaunti ya Nairobi, hali ikoje? Seneta mteule alielezea kwamba vijana hivi majuzi tu walinufaika, zaidi ya vijana 25,000 walinufaika. Hali ya vijana ikoje katika kaunti ya Nairobi, tukizingatia pia na maeneo mengine ya mashinani ambayo ni taswira ambayo Fatuma pia atakuwa anatuchorea, haswa tukimzungumzia pia kijana katika maeneo ya mashinani, maeneo ya kaskazini mashariki, jamii za wafugaji, jamii ambazo bado maendeleo yako nyuma. Hali ikoje kwa kijana katika kaunti ambazo zimejiendeleza, kaunti zilizo na miji?
Naweza sema hali sio mzuri. And okay, naweza sema hali sio mzuri kwa sababu hata kama tunajilinganisha na vijana kutoka sehemu mbalimbali za nchi, kuna ile kitu tunaita intersectionality. Sijui na Kiswahili tunaita intersectionality ya makabila tofauti.
Makabila tofauti
Sisi sote tunapitia shida, lakini kwa njia tofauti tofauti. Umesema seneta alisema 25,000 youths wameweza kubenefit from a certain project.
25,000.
Lakini ukiangalia kwa undani, hizi projects ambazo zinarushiwa youths ni manual labors, kazi mtaani, kufagia mitaro, kwa kubeba simiti kwa affordable housing. Lakini youths wenye tuna deal na wao, youths are ready, wamesoma, wako na shahada mbalimbali. Kama yule ameongea pale amesema kuna shahada ya IT. Alivyosema Fatuma, tuko zaidi ya karibu 70% ya population ya Kenya ni youths. Lakini unemployment rate iko very high na inaibua maswali kama 70% ya population iko ni vijana na zaidi ya nusu yao hawana ajira.
Ni vijana hawana ajira.
Hii ajira iko na kina nani?
Haya, shikilia hapo, utakuwa pia unatueleza zaidi. Tusimwache sasa Josephine. Josephine, wewe ni mtetezi wa vijana walio na ulemavu. Kijana aliye na ulemavu anachukuliwaje? Kwa sababu pia yeye anastahili haki sawa na yule kijana ambaye hana ulemavu. Hali ikoje? Tupe taswira kamili ya kijana aliye na ulemavu humu nchini.
Naam, kwa vijana walio na ulemavu bado wanashuhudia sana kashfa, ile stigma from wale hata wale waajiri wale wanafaa kuajiri, kwa sababu unapata hao waajiri hawajatambua kwamba hawa vijana pia wana uwezo na zile vipaji kama zile za teknolojia za kiufundi, zile wanaweza zifanya kwa njia mzuri na waweze kufanya kazi na wapate mapato. So ni wale bado hatutambuliki na bado tunaitwa the marginalized group, bado hatutambuliki. So kuna shida sana, na serikali pia tunaomba if kama wanaweza saidia kuzingatia zile sera kumaanisha utapata kijana yule ana ulemavu ako pale CBD anafanya biashara yake kidogo, lakini utapata wale maaskari bado watamsumbua kama kijana mlemavu. So kuna hiyo gap bado, sera ziko lakini hazijawekwa ile iwasaidie vilivyo.
Utekelezaji bado ni changamoto.
Utekelezaji bado, yeah.
Kwa hivyo tatizo kubwa, sera zipo, sera ambazo zina ushindani hata kimataifa, lakini tatizo kubwa ni utekelezaji. Nachukua pumziko fupi mno mtazamaji, na tutakaporejea katika awamu ya tatu na ya pili ya mjadala wetu, tutakuwa tunaingia sasa ndani ya mada, ni nani wanafaa kusimamia huu utekelezaji, na vijana mbona kazi nyingi wanazopewa ni za vibarua, ingawa wana kisomo cha hali ya juu cha chuo kikuu, wana uzoefu unaostahili, lakini bado mbona kazi ambayo wengi wanapata ni ya vibarua tu. Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6:07 saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia kwenye sehemu ya pili ya mada yetu, ambapo bado tunaendelea kuangazia masuala kuhusiana na maslahi ya vijana, mustakabali wa vijana, ikizingatiwa kwamba Kenya inajiunga na mataifa mengine hii leo kuadhimisha siku ya vijana ulimwenguni. Na tulikuwa tumeanza kuingia ndani ya mada, na tatizo kubwa ambalo lilikuwa limejitokeza katika sehemu ya kwanza ni kuhusu utekelezaji wa sera ambazo zipo, na mkazungumza vizuri na mkaeleza mapengo ambayo bado yapo, na tatizo kubwa ni kwamba waliotwikwa jukumu la kuhakikisha utekelezaji wa sera upo ni kama kidogo wanalegea, sijui ni kidogo ama ni pakubwa wanalegea. Tuje katika miradi ya kuwainua vijana, inatekelezwaje? Fatuma, tukianzia na wewe.
Unajua ukiangalia most of the time tunasemanga youth empowerment. Hii ni mambo ya vijana, mko kwa group, wamama mko kwa group, and then I think shida zote ambaye saizi kama vijana tunapitia ni our politicians, because wanasiasa wanachukua vijana kuchukua tu kujaza hall kazi yao. Ndio leo tumekutana na youth, tunaongea na mambo ya empowerment, na ukiangalia mambo ya empowerment, empowerment si kuita watu kwa baraza. Empowerment ni kukaa chini, kuna kikundi ya A, B, C, D.
Na nikukatiza kidogo, wakati wanapoita vijana kwenye ukumbi, wanakutana nao katika kumbi fulani, katika ukumbi fulani, hawa vijana walioko pale ni akina nani? Wamechaguliwa vipi? Wana uwakilishi unaostahili kama ni kila wodi? Ni akina nani hawa? Kwa sababu mnaufahamu, ni akina nani hawa wanachukuliwa kwenda kwenye hayo makundi?
Ukiangalia like Nairobi County right now, kuna program ambayo saizi tumeanza inaitwa She for She program. She for She tunaanza kufikia wasichana ambaye wale katika 15 to 24 na 24 to 34. Na hizi kikundi sisi ambaye tulikuwa tunafanya NGO world, tunaangalia kama mko registered number one. Kama uko certificate yako iko registered either self-help group or community based or a group calling yourself boda boda ama taxi drivers ama women in salon, women in catering. Tunaangalia kama uko na certificate unatutumania. Na hiyo certificate tunaitisha ya kwamba nani chairman, nani chair lady, nani atakuwa treasury. So wengi wao ukiangalia hawana hizo structures vizuri, lakini wanasiasa wakiita wanatumia tu members ni wangapi, 200. Sawa, hawa 200 wote kesho wakuje for hall fulani. For example, ukiangalia juzi president ameita vijana wengi sana, hiyo State House imejaa maGen Z na kila mtu. Na ukiangalia hizo bidhaa alipeana huku, kuna salon, kuna boda boda, kuna vitu nyingi sana. Wewe umenipatia bidhaa za salon na mimi sijui kufanya kazi ya salon. Unanipatia boda boda, labda hata mimi sijui kuendesha boda boda. Nenda huko niuze. Ndio maana wanasema kuna empowerment, empowerment, empowerment. Hizi empowerment ambaye haifiki wa vijana iko, where is the problem? The problem number one, tuko na shida na wanasiasa. We have a big problem with our leadership. Ukiangalia nomination ikifika, tuko na youth representative kwa bunge, tuko na youth representative county assembly. Na hawa ma youth ni wakina nani? Ukichukua mtu yoyote kwa street uweke huko juu, manake alikuwa na clap mkono, alikuwa anaimba jina yako ama alikuwa anaimba party yako, ndio anaenda huko akikuabudu. Sasa vitu za vijana zote zitakwama hapa. Wanasema like hii party tuko na youth representative, baka wako na chapters za ma youth na women and all those things.
But ukiangalia, if we bring all these groups, especially the young people of this country, if you train them and allow them to breathe, that is when you can get solution. But ukiforce that because uko na pressure ya kuambia lazima ujaze hii hall, hiyo sio empowerment. We have to make sure that you train these women, the youth and the young women also. Because ukiangalia most of the time in She for She program, when I was starting rolling out within Nairobi County slums, kuna wasichana between 24 to 25, wengi wao hawako kwa kazi. Wako kwa salon, wako kwa street, wako kwa prostitution. They need a solution. Still wako kwa category wa youth. Youth, I think, is between 25 below. So anybody ambaye mko 25 below, whether you are a woman or a man, you still fit in that gap of youth ya vijana.
Ya kijana.
So the biggest problem we have right now, the politicians have been misusing the young people of this country.
Asante sana, shikilia hapo. Tukija sasa kwako John, miradi hii Fatuma amezungumza vizuri na ametoa taswira kamili ya jinsi hali ilivyo.
Naam.
Hii miradi kwa sababu kutoka mwaka nenda mwaka rudi kuna kifedha ambazo zinatengwa kuwawezesha hawa vijana, lakini mbona maisha ya vijana hayaimariki?
Nafikiri kuna nafasi kubwa sana ambayo serikali inaruka kabla ifikie vijana, na hii nafasi inaitwa needs assessment. Je, serikali imeenda kwa vijana, imekaa na wao, wamesema mimi nimehitimu, nimeenda chuo kikuu na ningetaka kufanya hili na hili kwa maisha yangu. Nakumbuka Naam, asante.
Kutambua hitaji la vijana.
So nakumbuka tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaulizwa, je, ungetaka kukuwa nani ukiwa mkubwa? Nasema mi nataka niwe dereva, mwingine rubani, mwingine nataka nifanye kazi kwenye KTN kama wewe Agi.
Pilot.
I wish serikali ingekuwa inafanya hilo kwa vijana, kwa sababu kama 80% ya Kenya ni vijana, inamaanisha tuna gap kubwa sana ya employment, kwa sababu pia ukiangalia 67 of these young people hawako employed. So needs assessment ingefanyika, nafikiri hatugeona watu wanaenda pale Ikulu kupokea bodaboda.
Na mbona labda ni kufuatilia na swali, mbona ni vigumu kukaa chini na vijana kuwasikiliza na kutambua hitaji lao? Kwa sababu pia hata mzazi akikaa na mtoto wake ni lazima uzungumze, ujue unataka nini, labda unataka kula nini, labda leo wataka nini, wataka nguo ya aina gani, wakati msimu wa Krismasi ama sherehe fulani wataka ni kuzawadi zawadi gani.
Naam. Naam. Naam.
Mbona serikali isifanye hivyo, kukaa chini na vijana? Kuna ugumu wowote ama haswa tatizo liko wapi?
Naam. So, nafikiri tuna sera nzuri sana. Watu wanakaa chini wanasema vijana wanahitaji hili na hili, lakini vile nimesema kuna needs, hiyo gap ya needs assessment. Alafu kutoka hapo unapata kwamba sisi wenyewe ama serikali yenyewe ndio inakaa kama watu binafsi wanasema nafikiri kuna gap kwenye employment ya vijana, tukiwafanyia hili na hili na hili si watafurahi? La pili, je, viongozi wetu wanaogopa kuja kuzungumza na sisi hadharani? Kwa sababu unafikiria vile vijana sasa hivi, watu tunasema vijana wa sasa hivi wanaweza kujisomea, kufanya ile analysis na kusema sisi tunataka hili na hili, hatutaki ABC. Nafikiri pia kuna ile uoga kwa tangia mwaka jana, kuna ule uoga serikali haitaki kukuja ikae na watu waongee, wasikizane, wanataka wakuje.
Lakini masaibu ya vijana hayakuanza mwaka jana, yamekuwepo kwa muda mrefu.
Najua, lakini tangia mwaka jana ndio tumeona hizi empowerment. Vijana, kila kiongozi akizungumza, vijana wanahitaji empowerment ndio waache kuenda kwa streets. Na unajua kwa nini watu wanaenda kwa streets? Je, ningekuwa na nafasi ya kazi, ningepata muda wa kwenda kwa maandamano kweli?
No, kwenda kwa street na kukosa kazi ni tofauti.
Yeah?
Ni tofauti.
Kwenda ni tofauti mbili.
Naam, naam.
So kwenda kwa street, it's a democratic right and it's a constitutional right.
Yes.
Maybe Kuna kitu fulani imekusumbua,
Naam.
Haimridhishi,
Hamridhishi.
haijakuridhisha.
anaenda kukosoa
Naam.
Yeah.
Naam.
na kupinga ama kutaka lifanywe bora hata zaidi.
Naam. Naam. Kwa hivyo kuna mambo hayafanywi bora, ndio maana unaona hata mimi ningekuwa na nafasi kidogo ya kazi, naona heri nifunge kazi niende nikaseme hili na hili lirekebishwe.
Rekebisha. Aya, utoe sauti yako, tumpe nafasi Josephine. Josephine, wakati pia tunazungumzia hii miradi ya vijana, kwa sababu pia watu walio na ulemavu wana kitita chao, wananufaika ama imekuwaje? Tupe taswira kamili.
Vile tulikuwa tumeambiwa kuna ile kitengo wamepewa wale wa vijana walemavu na wamama 30%. Lakini ukiangalia kwa hii kitengo na ajira, ile kukosa ajira ya wale vijana walemavu iko kwa hali ya juu bado, kwa sababu unapata ndio uweze kupata hii kitengo cha pesa ili kukuza biashara lazima ukuwe na ile skills. So unapata hawa vijana walemavu wengi wao wanakosa hizo skills. So serikali sana sana inafaa kusaidia kukuza hizi vipaji ama different skills wako nazo, ndio waweze kukuwa na ile innovation ideas za kuanzisha ile kile wanaweza jisaidia nacho. So unapata tukianzia maybe taswira ya TVETs zenye zina offer teknolojia za kiufundi, hizo the skills. So TVETs unapata chache sana zinaweza accommodate wale vijana walemavu. Unapata most of them hawawezi accommodate such youths. So unapata bado sana wanakosa skills kwa sababu ya kukosa ile kuhifadhi ile skills wako nazo. So utapata serikali sana sana imeachia shirika kama hizi zisizo za serikali ndio zimekuwa zikichangia sana sana kwa mambo ya kukuza kama hao vijana walemavu. So serikali yenyewe haifanyi sana. Yeah, so bado kuna hiyo tashwishi.
Pia kuna hili swala la ningetaka pia Margaret utakuwa unajibu na pia wenzako pia wanaweza changia. Wakati sasa miradi hii ya kuwawezesha na kuwainua vijana, kina mama pamoja na watu walio na ulemavu, tukisisitiza ama tukitilia mkazo kwa vijana, huu mgao huwa unasambazwa vipi? Kwa sababu mnakuja kwa kikundi, fedha zinatolewa kwa kikundi ama ni kwa mtu binafsi, hali ikoje, Margaret?
Mgao huu ni wa the selected few. Tuanze hapo. Kitu cha pili, umesema mashida ya vijana hayajaanza leo. Kwa hivyo kumaanisha hii miradi imekuwepo kwa miaka iliyopita, miaka mingi sana iliyopita, sio? John amesema needs assessment, lakini tusidanganyane. Tusiseme walio katika serikali hawajui mashida ya vijana, hawajui vijana wanataka nini haswa. Na hii miradi iko hapo kufanya ile kitu tunaita kucheck boxes. Ni ile waweze kuandika report ya kusema tuliweza kuempower 27,000 youths, tuliweza kufanya hivi na hivi. Wakisema wanapatia kikundi cha vijana 100,000, 150,000, right? Watawaita vijana tuseme wa 10 ama namba yenye itahitaji kila mmoja wao apate 5,000, sio? Watawapatia kila mtu 5,000 5,000, wataandika report na watasema we empowered 27,000 youths or 25,000 youths. Lakini kusema ukweli pale kwa ground ni kuna mchezo ya karata ilichezwa. Hakuna hiyo inclusion. Hizi empowerment programs, hizi programs hao watu wanasema ziko, they're not there for us. Ziko hapo as a PR stand. Ziko hapo ni kama kidogo, ziko hapo ni kama kumeremetesha whatever the system is. Vile mlisema we have very good policies, tuko na very good legal frameworks, but sasa hapo kwa utekelezaji hakuna watu wanataka, na hata wakitu empower, kama kuna ile imefaulu, haikupati empowerment enough kukufikisha pale kwa cheo ya juu kimfuko, kiuchumi, pia wewe ukuwe rich kama watu wengine. Inakupatia tu empowerment enough kukuweka mahali, lakini huyo youth atabaki kuwa the poor. So point yangu ni oppression ya youths ni systemic, na wenye wanaifanya wanaifanya intentionally and they know wanajua kile wanafanya.
Kwa hivyo tusiseme ati hawajakuja ground, hawataki kutuuliza ni nini mambo ya youth inafanyika State House. Kwa nini? Kuna youths Mathare, kuna youths Kibera, kuna youths all over Nairobi. Mbona tunatumwa State House? Mbona isitukute mahali tuko? Huku ndio tunajua, hii ndio kenye tunajua. Kwa hivyo nimeongea, nimepoteza swali yako.
Na tulikuwa tunazungumza kuhusu jinsi ambavyo umeeleza vizuri jinsi vijana wanaitwa, wanapewa pesa moja, mnagawiwa kama labda ni mko 10, mnagawiwa labda mwingine 2,000, mwingine 5,000. Na pia Fatuma alikuwa anataka kuchangia hilo.
Oh, yeah.
Yeah. Umemaliza? Okay, so nilikuwa nasema vile ulisema, unajua wanasiasa wanachanganya empowerment na politics.
Endelea.
Ukiangalia kila siku wako kwa mood ya campaign 24 hours. Hao wanafikiria tumepea vijana 10 watatupatia kura ngapi? That is what they normally think that I always see. Empowerment si kupeana handout. Empowerment ni kushika mkono, si kupeana handout kila siku. Because leo hii ukinipatia, wanapeana 200, hata si 500, 200 ukinipatia, hata siwezi fika South C kwangu. Hata huwezi nunulia maji. Sasa unanipatia 200, hiyo sio empowerment, hiyo inaitwa slavery.
Yes.
Unahakikisha mimi nitarudi kwako tena nikuulize hiyo 200. Hiyo 200 wanapeana kila siku wakijiita empowerment, empowerment, ndio imetukosesha leo hii hatuna kiongozi. Enda kwa hiyo bunge leo hii hatuna youth representative, hatuna women representative.
Na
Kila siku ukiona wanaangalia tu handout, handout, handout. Ndio maana wanajua wengi wetu hatuna uwezo wa kununua chakula, like maybe say like 3 meal. Mtu akikupatia 200 shilling, na vijana wengi wao wanang'ang'ana na drug addiction. So kati ya drug addiction na food, wakikuja hapa wenyewe hawako sober wengi wao, si kwa kupenda kwao, because hawana option, hawana other hope, because leo hii umesomeshwa, uko na degree, uko na master, unakaa kwa nyumba, huna kazi, na serikali wanakuambia kuja chukua handout, imba jina yangu. Because from Monday to Sunday, January to December, election to election, vijana hoye, vijana eh, vijana hoye, we are tired as a youth of this country. We need real empowerment, and we have started initiative like She for She.
Asante sana.
She for She, we are being supported by Agnes Kagure. We have come up with a program that train youth. We are going to reach out everyone. For example, kama uko kwa salon, we are not going to bring to you tukupatie vitu za salon. We are training you. Tuna link with you like institution that trains you. Kama unaona unaweza fanya hii kazi, ndio sasa we can support you on that.
Unaenda kupata mafunzo. Aha. Lakini kule hili swala, kabla hujajibu John, hili swala la kwamba kijana ama vijana tumeitwa kundi fulani, kwamba kuna mgao wa fedha fulani, na kwa kweli hata imepitishwa, hata kwenye sheria imepitishwa, kuna mgao wa kiwango fulani cha fedha. Mbona hawa vijana wakubali kupewa fedha, pesa fulani, kiwango fulani cha pesa kila mmoja? Je, wanatambua haki yao? Ni kutojua ama ni kutokana na hitaji kama jinsi Fatuma amesema, baadhi hata wana uraibu, hali ulioko inakusukuma utakubali kile kidogo ambacho unapewa. Lakini kwanza mwelekezi wangu ananiambia kwamba tuchukue sauti ya seneta wa kaunti ya Busia, amehojiwa na mwenzangu Bramwell Bwire kuhusiana na swala la vijana. Tusikilize.
Hapa.